Ndugu wanafunzi na walimu, Mamlaka ya Mapato Tanzania kupitia Idara ya Elimu ya Mlipa Kodi na Mawasiliano ina jukumu la kuelimisha walipa kodi na umma kwa ujumla kuhusu masuala mbalimbali ya kikodi kwa kutumia mikakati na njia mbalimbali. Njia mojawapo ndio hii ambayo ya kuzindua au kuanzisha vilabu vya kodi katika shule zetu za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa nchi nzima. Na imeamua kufanya hivyo kwa sababu imeona kwa miaka mingi hatukuwa na vilabu vya kodi, na wanafunzi wanasoma mpaka wanamaliza wanakuwa hawajui umuhimu wa kulipa au kutoa risiti au kulipa kodi. Kwa hiyo wewe kama mwanaklabu ni jukumu lako kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu kodi. Na jamii hizo inaweza ikawa wanafunzi wenzenu au wananchi au mtu yoyote, kwamba nyinyi sasa hivi mko kwenye miliki za wazazi, lakini baada ya miaka 10 ijayo mtakuwa mnajitegemea. Kwa hiyo pale ambapo mnajitegemea lazima muwe walipa kodi. Ukienda dukani kununua kitu chochote unatakiwa udai nini? Risiti. Umwambie naomba risiti. Risiti ni haki yako. Lakini vile vile kama wewe ni wanafunzi, nyumbani kuna duka, si ndio? Baba ana duka au mama ana duka au ndugu ana duka. Unapokaa pale dukani kusaidia mauzo pale, unatakiwa utoe nini? Utoe risiti. Lakini vile vile kama huna duka lakini una jirani yako ana duka au anafanya biashara, basi mshauri apate mashine ya EFD ili aweze kufanya nini? Kutoa risiti. Risiti na kulipa kodi sio mzigo, ni haki halali ya mtu kufanya. Tuko sawa ndugu zangu? Na wala sio adhabu, kwa sababu watu wengi wanafikiri kulipa kodi ni adhabu. Sio adhabu, ni haki na ipo kisheria. Ni lazima mfanyabiashara alipe nini? Kodi. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu na ndugu zangu wengine, tulipe kodi. Tuhamasishe baba mama kuweka mashine ya nini? Ya kutoa nini? Risiti.
TRA sasa hivi tunaenda sana katika kuelimisha wananchi, kuelimisha wafanyabiashara, kuelimisha wananchi kwa ujumla, wajue nini umuhimu wa kodi. Lakini kwa kupitia klabu za kodi ni njia nyingine mojawapo ya kupeleka elimu kwa walipa kodi. Kwa kupitia kwa hao wanafunzi tunachofanya, tutawajengea uelewa katika masuala mbalimbali ya kodi, uelewa wa kutosha. Wakishaelewa hawa, watapeleka elimu kwa vijana wenzao kwa masuala mbalimbali ya kikodi, watapeleka elimu kwa wazazi na kwa jamii kwa ujumla. Lakini pia hawa vijana tukiwahamasisha katika masuala mbalimbali ya kikodi, na wenyewe watahamasisha jamii, wazazi na jamii. Sio hivyo tu, pia hawa vijana ndio tunawaandaa vile vile kama walipa kodi wa baadaye, sababu hawa vijana tukiwajengea uwezo watakuwa ni walipa kodi ambao wana uelewa mkubwa mno wa kikodi, watalipa kodi kwa hiari bila kulazimishwa. Lakini kingine, tutawahamasisha hawa vijana kuwa na utamaduni wa kudai risiti wanaponunua na kutoa risiti wanapouza. Kwa watatusaidia kwa sababu hawa ni watoto wa walipa kodi wetu. Hata mzazi akimnunulia atamwambia mzazi risiti iko wapi. Kwa kupitia watoto, jamii itadai risiti na kutoa risiti kwa kila mauzo na kwa kila manunuzi.
Kwani elimu nimepata leo nitaenda kuelimisha jamii yangu umuhimu wa kulipa kodi na athari za kutolipa kodi. Pia huwa nilikuwa na maoni kwamba hii elimu ya ulipaji kodi isiishie hapa tu sisi wanafunzi wa sekondari, pia ingeenda kwenye jamii yenyewe moja kwa moja, na pia ingeenda hata kwa wadogo zetu ambao wamesoma chuo.